Dhidi ya Mtibwa ambaye na yeye yuko kwenye harakati za kujiokoa. Unaona ya kwamba Simba hii ambayo imechukuliwa na Mgunda, ile nafasi ya pili ambayo umezidiwa pointi 7 na huyu ambaye ni Azam, zile zile harakati za ubingwa.
Nafasi ya pili tunaigombania ubingwa, tumeamua tuuache kwanza kwa sababu timu yetu haipo vizuri. Ila kwa sasa acha tugombanie nafasi ya pili, maana hatuwezi kushuka kiwango kiasi hicho tukakosa nafasi ya pili. Hapana, kikubwa tunashukuru mchezo wa leo ulivyochezwa na tumeambulia pointi 3. Na Mgunda hakuna mtu asiyemjua. Mgunda tumemjua siku nyingi sana na ni kocha mzuri. Kwa makocha ya nyumbani naweza kumpa kama nafasi ya kwanza. Mgunda ni kocha mzuri sana, ila kwa kipindi ambacho anakabidhiwa timu na huwa anafanya makubwa zaidi na huwa tunamwamini. Ndio maana ni yule mtoto wa nyumbani tumemwachia atutafutie nafasi ya pili, na hilo kwake analiweza, ni kazi ndogo sana kwake.
Mtoto wa nyumbani, rotation, boli imetembea leo Chamazi.
Ya, anakwambia mimi mnene lakini boli litatembea. Na ni kweli unaliona vijana wanapambana, vijana ambao walikuwa hapati nafasi amewapatia nafasi na wameonyesha kweli kiwango kizuri sana. Wameonyesha kiwango kizuri sana yani kwa namna ambavyo wanacheza na perform, jinsi wanavyo perform, amewaamini. Nakwambia mimi nawaamini, nendeni mkacheze mpira. Na ni kweli wamecheza mpira vijana kwa kumsikiliza kocha. Tunashukuru kwa kiwango ambacho wamekionyesha na michezo iliyobakia na imani tutashinda michezo yote.
Okay, unasema boli imetembea. Tofauti ya Benchikha ambaye ameondoka Simba Sports Club ambao imetoa sare karibia takriban michezo 4, lakini pia imepoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prison, na Simba hii ambayo tayari ameichukua Mgunda, unaona kuna utofauti gani?
Kwa mechi mbili Mgunda kwa sasa hivi mpaka sasa hivi ana mechi mbili. Hatuwezi kumzungumzia sana zidi tukamlinganisha na Benchikha, hapana. Benchikha ni level nyingine, pia naye ana quality wake na wachezaji wake ambao anahitaji. Hata Mgunda nao ana wachezaji wake anaokuwa anawahitaji. Kocha wametofautiana CV.
Okay, utofauti wa kocha Benchikha na Mgunda ni kwamba tofautiana CV. Tunakuja leo umeshinda goli 2 dhidi ya Mtibwa ambayo tunaiona inashuka daraja. Jumatatu mko na Tanzania na Tabora United. Unaona mnaenda kutoboa kwa Tabora United?
Mchezo tunauhitaji sana. Yaani michezo yote iliyobakia tunahitaji sana. Na tena tumeitolea macho kweli kweli na tutaendelea kuipambania timu yetu kuanzia benchi la ufundi, viongozi wetu na wachezaji. Tutaendelea kuwapa moyo na kuwasupport kwa kila mechi hizi zilizosalia, ni mradi wafanye vizuri. Lakini kubwa zaidi, viongozi wanajua kabisa adha ambayo tunapitia mashabiki, adha ambayo tunapitia katika upande wa timu yetu. Na imani baada ya ligi kumalizika, dirisha kubwa litakapokuwa limefunguliwa la usajili, na imani wataficha makosa pasipo tena kurudia makosa waliyofanya. Maana wakirudia makosa yatakayofanyika itakuwa wametutukanisha sana.
Ni makosa gani ambayo yamefanyika ndani ya klabu ya Simba?
Wawe na umakini katika upande wa kusajili wachezaji. Wasije na mchezaji wamemsajili wakampamba sana, waangalie na ligi ambayo wanachukua wachezaji.
Tuna scout lakini
Scout kwa muda ambao amepewa pale Simba Sport umekuja ni mdogo sana. Kama anaendelea kumpa nafasi, basi waendelee kumpa nafasi.
kwamba scouting yenu na hela inayowekwa ndicho anachowaletea, ama kuna changamoto nyingine tofauti na hapo?
Pesa anayopewa utapata mchezaji anayestahili kulingana na pesa uliyotoa. Ukitoa pesa kubwa, basi stahili kupata mchezaji anayestahili kwenye hiyo pesa.
Mashabiki wa Simba wengi wamesusa kuja viwanjani, lakini pia tukiangalia Simba mashabiki wengi wanapiga kelele sana kuhusiana na usajili wa wachezaji. Mnasema ya kwamba unatakiwa upite ufagio mkubwa. Unaona ufagio ambao utaenda kupita Simba, mtakuwa mnaiboresha Simba ama ni utakuwa unaipeleka Simba sehemu gani?
Kwa sababu ligi inaenda kumalizika, ni heri likapita fagio kubwa tena la maana la kufumba macho. Yoyote unayemkuta mbele usimtazame, ukimtazama uso utamuonea huruma.
Una chama baba.
Haijalishi. Haijalishi, wewe usimtazame usoni, kamata, piga, tembea upande wa pili.
Inasemekana anaenda naniliu kwa watani.
Hata ende wapi? Fumba macho, acha potee.
Kibu.
Acha potee.
Kwamba yeyote atakayepita.
Yoyote anayestahili kubaki Simba atabaki. Tunahitaji mambo mazuri kwa sasa.
Unakubaliana na ile kauli aliyosemaga Robertinho kwamba Simba wachezaji watatu tu ndo wanaostahili kubaki?
Sikubaliana na nani yake. Yeye ni mtazamo wake na mimi na mtazamo wangu pia kama shabiki. Yeye anaweza kusema hivyo, lakini wachezaji wamenipa vitu vingi sana vizuri kabla ya Robertinho.
Okay, unaamini ya kwamba wachezaji ambao wataondoka ndani ya Simba na kuja wachezaji wengine itakuwa ni Simba inatengenezwa Simba bora, kwa maana itahitaji muda tena kwenda kuitengeneza Simba ambayo itakuwa ni Simba ya mafanikio?
Na imani wataleta wachezaji wazuri ambao hawawezi kutumia muda mrefu sana kuungana na timu ya Simba Sport Club.
Na amesema changamoto ni hela, lakini
Kwa sasa wameshajifunza kwamba mpira tena sio bla bla. Mpira ni uwekezaji.
Mpira ni kutafuta wachezaji wa maana wenye viwango vya juu. Ni heri mkaachana na masuala ya kambi kwenda kuweka Uturuki, tukafanya hata mtani alivyoua ile kambi kumsajili Stephane Aziz Ki. Waliua kambi kwa sababu ya Stephane Aziz Ki. Waliua mambo ya mengi ya uchaguzi kwa sababu ya Stephane Aziz Ki. Na ni kweli amewafaidisha sana na faida imerudi kubwa sana. Sasa inatakiwa tuende na mwendo huo ule ule ambao wameonyesha watani.
Yamefanyika yote hayo ndani ya watani zenu, lakini sasa hivi siku za karibuni hapa zimetembea sana barua za FIFA. Kwa upande wenu hamuoni kwamba kuna vitu ambavyo viko chini ya kapeti ambavyo viko upande wa pili, yamkini nyie havifanyiki kwa sababu mambo yanaenda sawa?
Si hayo masuala hatutaki kuyajua. Hatutaki kuyajua, tunachotaka kujua.
Tumevunja kambi, tumevunja nini, tumesajili mchezaji, lakini FIFA tufungia nini, tufungia nini zile.
Hiyo si hatutaki kujua, tunachotazama tu ni timu yetu inafanya vipi, inatupa manufaa gani. Haya masuala mengine tunaachia wanaofunga, wanaofunguliwa, wote tunawaachia wao, lakini si kikubwa kuitizama Simba yetu inafanya nini kwa mechi zilizosalia.
Kwa tunaonaje Simba na sisi tukavunja kambi, tukavunja nini, tukaleta wachezaji wa maana, lakini barua za FIFA zikatembea nyingi sana.
Hata wachezaji waliopo wanatutosha kwa kipindi hiki ambacho tunamalizia ligi.
Okay, neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wengi wamesusa kuja viwanjani kwa ajili ya kuitazama Simba yao. Kuna wale wanasema ni wafia timu, na wewe unaweza